Sofia, bwana
Sofia wewe hapo ujue. Oya, zungumza ulichokuwa unakitaka. Oya, zungumza.
Daftari langu tu daftari.
Oya. Wewe ndo mtumwa? Oya, wewe ndo mtumwa? Oya, usitake kunichukulia poa. Usinichukulie poa ujue. Siku nyingine ukiniletea usela na kukata. Oya, sheria. Sheria. Oya, pima. Pima. Teleza. Unanichukuliaje wewe? Afu siku nyingine nitakuja niwachinje. Ukoo wenu mzima. Nitawakatakata. Unanichukuliaje nyie?
Vipi? Safi. Amesemaje?
Mbele ya kuambia nipatie hela yangu.
Ah, kuniambia mapema.
Eti sikukwambia. Mnafikiria nyinyi mnanilipa?
Aniambie kwanza amesemaje kwanza huyu?
Niambie hela yangu iko wapi?
Mimi sina hela. Hela nimeziacha nyumbani.
Sawa. Ngoja nikwambie. Amesema hivi, Kamkute nyumbani kwao, Pima amesafiri.
Ah? Ah! Nani amesafiri?
Eh, unafikiria ni mchezo kwenda kwa Pima eh? Ndio maana nakwambia wewe huwezi, mwanaume ovyo, mwanaume suruali wewe.
Hivi unaanza nitusi sasa.
Mwarabu wewe.
Sandra. Sandra.
Maisha haya si rahisi, jukumu langu linaniumiza.
Oi. Tulia.
Kwa kuna watu wengi kwa kuya huku. Hakuna.
Kaa chini. Mimi usiniletee mpinzani hapa, nitakunyonga sasa hivi.
Leta mpinzani bana. Mbona na mapinzani?
Leta ulichokuwa nacho.
Mimi sina kitu.
Oh, usitanie mimi. Mimi nitakunyonga sasa hivi na kuchinja na kuchinjia mbali. Leta ulichokuwa nacho hapa.
Eh, sasa mimi cha kwako.
Wewe kimya. Leta ulichokuwa nacho hapa. Oe, Usinitanie.
Mimi sina kitu. Mimi sina kitu hapa baba, eh? Ni hivi tu.
We, Nitakunyonga sasa hivi.
Perza. Kitu gani kile nilikukosea hapa bandi?
Leta ulichokuwa nacho.
Chambati. Abandi. Ilikuwa tu mimi na kununulia watoto ba ndugu yako viazi ile.
Alafu usinitanie mimi. Usinitanie.
Ah.
Oe, chomoka.
Je, awe.
Chomoka.
Au nilikuwa mna niuzie wenzako viazi bwana.
Nitakufanya vibaya wewe. Chomoka.
Eh?
Mbwa wewe, unanifahamu mimi? Ukimtania Black umemtania Pima mbwa wewe. Naweza nikakutoa macho. Oe, unaniona mimi boya wewe? Oe. Ole wako nisikushike. Oe, sheria.
Fyofyoto.
Oe, sheria.
Fyofyoto.
Bebe.
Ni mwizi mwe. Bamwizi bakubwa mwe babandi.
Wewe una Mungu wako.
Kibandi we. Kazi tu ya kuibiana ibiana tu. Msenzi we, ona kwe kinaenda kile kile kibandi. Nitafanya ye Mungu wangu, 3000 ya vijumbi inaenda, nitakula nini leo? Watu dina vikukuaka hivi. Kibandi mkubwa wewe. Kazi tu ya kuibiana ibiana tu, wajinga wakubwa mwe.
Never mama told me my boy, binadamu hawana wema, watakuchekeaga usoni ukiwapa kisogo na kusema yalipe mabaya kwa mema, jifanye ukumbuki uyahoni, ndo maandiko anavyosema.
Yaani leo mpaka anko anipe hela ya kununua saa. Ngoja nikupe. Anko yo.
Ah, mambo.
Poa.
Yeah. Vipi, mbona kama umenuna? Kuna nini? Ha?
Anko, mimi nimeshakwambia saa yangu imeharibika.
Kwa hiyo ndio maana umenuna? Eh? Sandra.
Eh.
Hiyo saa inawezekana ngapi?
Si nishakwambia 30,000.
Weka kitu kadogo kanatumia idadi nyingi ya hela. Maisha yenyewe magumu nayaona. Mi hela ambazo ninazo hapa sasa hivi ndo natoka kunani kuzichukua kwa bosi.
Sawa basi, kama hutaki sawa. Najua wewe una hela leo tu nakataa.
Ah, sio kwamba na hela. Sasa sikia. Mimi shida huwa sitaki kukuona wewe umenuna na kitu ambacho naweza kukusaidia mimi. Sawa? Kwa hiyo unaonaje kama jioni ndo nikununulie? Jioni?
Ndio jioni, alafu mimi sasa hivi nataka kwenda shule. Mimi nataka niende na saa mpya.
Vua sasa. Hakuna uwezekano kabisa tuitengeneze hii, kama ni kuinunulia betri tuweke betri humu. Yaani mpaka mpya. Sasa sitafika siku mbili tu nyingine umeshaharibu. Punguza utundu na wewe bwana. Ah. Hela yenyewe ya mihangaiko hii.
Afu huyu mume wangu sasa mimi naambia eti kama ana hela. Sijui zinatoka wapi.
Chukua. Nakupa masaa haya. Kwanza napunguza ni saa hii. Nikuone mkono umependeza, sawa? Fanya haraka. Yaani namaliza tu jitihada zangu hapa nikute umesha. Na ukileta tu saa, fanya haraka, jiandae shule.
Anko, shikamoo.
Unaenda wapi?
Naelekea dukani.
Kufanya?
Kununua saa.
Hela umetoa wapi?
Anko ndo kanipa.
Amekupa shilingi ngapi?
30. Alafu kanipa na ya pipi.
Okay, poa. Nenda.
Vipi, mbona kama uko sawa?
Ah, mimi nipo tu sawa.
Haya, sawa.
Tu mume wangu. Mimi nimeomba hela niende nikasuke kwa sababu nywele zangu zimechakaa. Alafu Sandra anamuomba hela akanunue saa. Ametoa kwa haraka. Hapa inabidi nifanye kitu. Nikikaa hivi kizembe nitayaona.
Ni matunda mazuri.
Hoya.
Suluhu ushawahi kuiona kwenye ukoo wenu?
Suluhu ushawahi kuiona? Wewe mwenetu.
Sijaiona. Tu tuli yangu ya kwanza ila tu mimi sijakufahamia.
Mtaa mzima unanijua mimi kwamba ndo Pima. Nikizungumza Pima unakubali master wa Pima. Wa Pima.
Master.
Pima.
Master, sasa tunafia nini?
Wewe ndugu yangu usiniletee utobo kama hivyo. Afu nikizungumza unakaa kimya ujue.
Hapa 06. Sina namba kwenye hii dunia, afu kubwa la masela ndo mimi ujue. Oya. Oya, hapo ndo nakuwa mwanangu. Afu kitu kimoja, sitaki kukuona na dadangu mimi. Dadangu mimi sitaki kukuona naye. Unanielewa nachokuzungumzia? Unakielewa?
Sawa.
Oya changamka. Oya sheria. Kubali izingatiwe. Oya sheria. Sheria.
Kubali izingatiwe.
Izingatiwe. Oya sheria.
Izingatiwe.
Sheria.
Izingatiwe.
Chomoka. Ondoka. Toka, wanachukulia poa ujue. Teleza. Kubaba shangazi kaja wewe.
Odi wenyewe.
Karibu. Karibu shoga.
Asante. Shogangu, nimegonga mpaka vidole vinauma. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa chumbani shogangu.
Sasa shogangu, mimi hapa sikuja kukawa, nina kitu ambacho nataka unisaidie.
Kitu gani hicho shogangu?
Ni kuhusu mume wangu. Siku hizi mume wangu simuelewi. Yaani anamsikiliza tu anko wake, mimi nikimwambia kitu hatasikia. Sasa anachotaka mimi nataka nimweke hapa kwenye 18 zangu. Sasa kama kuna uwezekano wote, nahitaji unipeleke kwa mtaalamu ambaye unamfahamu hapa kijijini kwetu.
Ah, shogangu usijali, mimi na mtaalamu wangu. Unajua shogangu ni kiboko, kila tatizo yako lote anaweza kalitatua.
Shoga yangu ni kweli?
Ndiyo. Kesho asubuhi na mapema nakupeleke kwa mkie shogangu.
Sawa shoga yangu, usijali, mimi nitamkia. Mimi naenda kwa nyumbani, kuna vitu ambavyo naenda kufanya.
Sawa shogangu, lakini sikushirikize, niko na kazi chumbani.
Ah, hamna hata shida.
Sawa.
Sawa.
Hey, maisha haya si rahisi, jukumu langu linaniumiza. Hey,
Sofia, Sofia, Sofia,
hey.
unaumwa nini?
Karibu.
Asante. Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa najiandaa.
Mwenzio nilikuwa nimeshakukumbuka.
Asa, hii ndo miguu amekuwa kuja kwako. Kwa hiyo nimewasha kumbuka tu sana.
Wewe hapo uje nyumbani kwetu, kwani ninavyokujua. Sema mimi nakuaga na shobo ndo najikuta nakuja hapa kwenu mara nyingi, ila wewe kusema ufike nyumbani kwetu.
Bwana ila rafiki yangu siseme hivyo. Kwani kwa tangu kutumie kwa shemeji yako, sijui kama utanisaidia ufike huko.
Nilijua tu. Wewe ukitaka kufika nyumbani ni kwa Jentro. Ukitaka kufika nyumbani ni kwa Jentro. Haya, niambie.
Nilikuwa kuomba mwambie tukutanane kule ile sehemu tunayokutana. Kwa hiyo nimemisi sana.
Karibu na bomba.
Ya, ikiwezekana.
Ila wewe naenda kwa ajili yako.
Nisaidie bwana, si unajua ile ndio pumzi yangu.
Dada yangu, sikiliza kidogo, maisha siyo mapenzi tu.
Asante.
Shika masomo yako tafadhali, kesho yako iko mikononi mwako.
Gentrel! Gentrel! Au mimi niondoke? Ngoja nimwite mara mwisho. Gentrel! Huyu mimi nitamtolea wapi? Alafu Sofia ataniletea mihali, oh sijui nini hujafika. Au mimi niondoke? Gentrel! Hamna mtu hapa.
Naam. Nani?
Ni mimi Sandra. Ina maana muda wote mimi nakuita uniitikie. Mnafikiri mimi mnanilipa au niondoke? Gentrel! Wa Gentrel!
Eh? Sandra. Sandra. Habari yako?
Nzuri.
Kwema.
Kidogo.
Ah, mbona tukumbuka?
Na maana mimi muda wote nakuita, ina maana ulikuwa unisikie.
Ah, unajua huku hizi mbuzi zinalalamika sana. Basi mbuzi zinalalamika sana, mzee ananiambia nitizame mbuzi hapa ndo niko natizama tizama.
Ni kawaida yako tu, upendaki kuitika watu.
Hapana, useme tu nilikuwa mbali. Vipi sasa hali yako?
Ah, mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani kwa masomo hapa hapaendeki sana, mbona unakuja nitizama?
Ah, si unajua mimi kilichonileta, nikizana wewe mwenyewe unajua.
Mm.
Mwenzako anakuhitaji.
Sawa. Haina tatizo, wako wapi?
Ako pale bombani.
Uko kwenye hapo.
Yeah.
Sawa. Bo, okay. Twende, na tatizo.
Sawa.
Sasa mbona amekaa? Eh. Wow, nara nakuja. Oh, baby.
Iko
Jamani, hamnioni hata aibu.
Ah, we naye.
Eh, aibu gani?
Sawa basi mimi niko nyumbani.
Sawa.
Okay, Sandra, asante.
Sawa, utanipitua?
Okay, nitakuangalia.
Sawa.
Unaondoka?
Eh.
Sawa. Baby kwani?
Niko vile.
Wema kabisa.
Sawa, kwema.
Mm. Sasa baby, nimeona unaniita, niambie.
Ya baby, nilikuwa nimekumisi na chenye naomba hela mafuta. Kwa sababu mafuta imekuwa nianza kipindi kile ameisha. Kwa hiyo naomba hela mafuta.
Sawa, mimi nakusikia. Hela mafuta haina tatizo. Lakini mimi nina tatizo. Kwa sababu hapo msiku zinayopita nimekutanana na kaka yako. Kaka yako amenipiga, amenikaba, amenifokea, ameniambia hivi hahitaji tena kuniona mimi na wewe tukiwa mahusiano ya mapenzi. Na sikiliza nikwambie, na kanambia hivi siku tu ataniona tu, na hivi nilikuwa sikia hata oga, siku tu ataniona tu mimi na wewe.
Kwani baby?
Ha, ujue mimi maisha yangu napoteza kabisa, na ndio maana hivi sikuwa nahitaji kama utakutanana. Yaani hapa tu nimekuja tu ile ujasiri.
Lakini baby, achana na kakaangu, mimi kakaangu nitaongea naye. Kwa amekuumiza eh?
Mkenye tu ujue.
Nisamee basi mimi kuhusu kakaangu, nisamee. Yaani kupitia mimi msamee kabisa. Yaani siwezi nikasema eti tuachane kwa sababu ya kakaangu, hapana. Kwa mimi nakupenda.
Sikiliza, kama unahitaji mapenzi haya yaendelee, nenda ongea na kaka yako, kwa sababu mimi kaka yako ananisumbua sana.
Sawa baby, mimi nitaongea naye.
Pia kakaangu ananisikiliza sana, usijali kuhusu kakaangu. Usijali, mimi nitaongea naye.
Sawa, nenda kaongee naye. Nenda kaongee naye afu malizane. Kwa sababu mimi naona mapenzi yetu nakuja ndani kasoro sana, kwa sababu kakako mimi atakuja nitoa maisha.
Hamna baby, si unajua mimi nakupenda.
Najua kama na hapa napenda fika hapa mara mingi sana. Hata na vile.
Baby, kwani sana
Nenda kwanza ongea naye afu mimi utanitafuta baadaye.
Baby.
Maisha haya si rahisi, jukumu langu linaniumiza. Dada yangu, sikiliza kidogo, maisha siyo mapenzi tu. Shika masomo yako tafadhali, kesho yako iko mikono.